Kuna mtu hapa ambaye hajui chupi? We mzee hujui chupi? We hujui chupi? Hichi kijola kinaonesha nini ambacho cha ajabu? Nyewe mmeona vingapi mje muone changu ndo cha ajabu?
Hadithi gani?
Kinaonesha nini hapa? Kinaonesha nini nauliza nyewe hamjui chupi eh? Msinichanganye tena, msinichanganye kabisa. Nyie mna miaka mingapi mmeona vingapi vya ajabu mje muone changu? Kuna cha ajabu hapa, msinichanganye tusichanganyane. Kuniletea mimi mambo ya ajabu. Chupi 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 kitu gani? Kinaonesha nini? Tena tusichanganyane, sitaki kabisa.
Unaikachelewa, sio atakuja muda gani ili tuondoke. Mambo. Poa, uko poa? Mbona unakuja umepanic hivyo kulikoni?
Yaani nakwambia huko nilikotoka wamenichanganya nyumbani, eti oh, mamangu kaniita kaka na mzee mmoja hivi. Ananiambia hicho kijola mbona kinaonesha, hicho kijola kinaonesha nini?
Sasa kumbe tatizo kuonesha. Yaani sasa hivi inatakiwa sio uvae zile pigo za kisasa. Unavaa pedo na top. Sawa? Achana na vijola bwana, vinakuzeesha, sawa eh?
Wewe naye udugu wangu. Sawa, mimi nakusikilizaga.
Mimi sasa hivi hapo kwa kuwa mimi nilikuwa nakusubiri leo tuondoke basi kafanye mishemishe zetu.
We Niki. Niki. Kumekucha.
Niambie.
Za asubuhi.
Poa, niambie.
Esh, tumeamkaje?
Niko poa kabisa.
Aya, nipe changu.
Lakini muda si bado.
Muda bado nini asubuhi?
Kikawaida si mpaka saa 4.
Saa 4? Nimeshachoka.
Basi ungesubiria subiria mpaka mida mida nini fresh. Kwa sababu unajua jana sija enjoy kabisa kutokana ndo nimeingia hapa usiku.
Hamna ba. Mimi naenda kuoga, nikirudi nikute ushaniandalia hela yangu.
Basi sawa.
Baby, unajua leo ni siku njema sana kwangu.
Usiniambie.
Unajua uwepo wako wewe hapa nimefarijika sana. Unajua siku kama hizo nashinda nyumbani niko mwenyewe huwa naboeka sana kama yule binti yangu hayuko hapa. Maana akiwepo yeye tushazoea macho, huko mara hivi mara hivi. Mwisho wa siku ndio hivyo, siku inaisha vizuri, lakini kama hayupo huwa naboeka sana.
Pole.
Ila uwepo wako leo kwa kweli nimefurahi sana.
Usiniambie.
Yeah, nimefurahi sana uwepo wako hapa. Na enjoy, nafurahi, vitu vidogo vidogo vinaenda, basi ndio hivyo. Alafu wakati mwingine nawaza kwa nini nachelewa? Kwa nini nachelewa kufanya jukumu langu kama mwanaume? Lakini nitatekeleza hivi punde.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Sio siri, kwa sababu binti yangu mimi nampenda sana. Sipendi Apate madhara yoyote, madhara kuhusu elimu. Nataka asome aje kutusaidia baadaye. Maana nikisema anisaidie atanisaidia mimi tu.
Sawa.
Nataka tusaidie wote.
Sawa. Hata mimi pia nampenda.
Kweli eh?
Eh.
Nafurahi sana.
Usijali.
Wow.
Mwanangu huyo.
Eh.
Vipi mwanangu?
Safi, shikamoni.
Marahaba, mambo
Marahaba, vipi?
Poa.
mzima za shule.
Mzima Nzuri, yani nimefurahi kukukuta unanisaidia hivi yani.
Umefurahi eh?
Eh.
Umefurahi nini mwanangu?
Nimefurahi hapa kukukuta nisaidia hivi kuosha vyombo yani.
Si nilikwambia huyu mvivu mtoto. Lakini ndio hivyo, ndo katoto kenyewe nakapenda haka. Ndo wako wako.
Vipi?
Safi tu.
Usome.
Haya sawa, mimi nitasoma.
Unajua umezaliwa peke yako.
Eh.
Umsaidie babako. Sawa mwanangu, wewe kapumzike, kabadilishe nguo.
Nenda kabadilishe.
Ah, ngoja mimi nikapumzike.
Usijali.
Jamani, katoto kangu pekee.
Ila mtoto wako mzuri.
Si unajua sisi Wangoni hatunaga show mbovu. Sisi show mbovu hatuna.
Kafanana na mamake.
Ah, we mamake wapi? Yule kafanana na bibi yake. So na chuma kile.
Mzaa wewe.
Bibi yake mzaa mimi. Hawezi kufanana na mzaa mama.
Na yeye yule ni Mngoni.
Mamake ni mtu wa Singida.
Sawa.
Mwanangu, unajua mimi babako nakupenda sana mwanangu. Na nataka usome uje unisaidie babako. Na unajua babako mimi hali yangu niliyokuwa naye. Ile pikipiki haiwezi kutufikisha popote. Mimi nataka upambane mwanangu, usome kwa bidii uje kunisaidia babako. Umeelewa mwanangu?
Usijali baba, yani kwenye hilo swala mimi nitajitahidi tu, nitasoma, nitafaulu.
Naomba ujitahidi kusoma mwanangu. Hilo daftari vipi leo? Mbona moja?
Ili daftari moja naenda nalo kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mitihani, hatusomi.
Mambo ya shule tena mwanangu. Si unajua tena sisi tulishasahau, tunahangaika na maisha, tunahangaikia. Sawa, haina shida. Alafu mbona uchomekea juu vipi mwanangu?
Hivi tu yani hamna baba, ni kawaida tu.
Hivi vipi kawaida unavaaje hivyo nguo? Ndio nilio.
Sasa hivi ndo fashion.
Fashion? Fashion unaniambia kabisa fashion baba. Uvaaje huo? Ndio tabia niliyokufundisha hiyo mwanangu.
Hapana.
Hiyo tabia mimi siitaki mwanangu. Hebu vaa vizuri, chomekea vizuri hiyo nguo yako. Unataka unakopita huko waseme familia mzee nani? Sitaki hiyo kauli. Umeelewa?
Ah, sawa nimekuelewa.
Wewe ndo mwanangu wa pekee. Pendeza mwanangu.
Alafu baba nimekumbuka.
Nini tena mwanangu?
Jana mama mdogo Enjo nikafanya kila kitu, yani mimi nimefurahi.
Wewe tena.
Ehe, yani ninachokitaka umuoe.
Sawa mwanangu. Mimi nimekusikiliza, acha nitalifanyia kazi.
Yani inabidi tu umuoe, ndo nimempenda wewe.
Yaani ulipokuta huko mambo yamekaa sawa, basi moyo wako
Yani umuoe ndo nimempenda.
basi haina shida mwanangu. Ukisema wewe, mimi sipingi. Mimi nitalifanyia kazi mwanangu. Nitamuoa, atakuwa mama yako.
Sawa, wewe niambie tu hivyo afu nidanganye. Mimi ndo namtaka wewe.
Usijali mwanangu, nimekuelewa, wahi shule.
Haya sawa baba, baadaye.
Haya, bye mwanangu.
Haya basi salama.
Jamani mwanangu apekee huyu.
Basi salama.
Mwanangu mie. Jamani, kipenzi changu peke. Mtoto huyu atanisaidia baadaye.
Mabigisi sasa hivi kwa feki feki vigisi sasa hivi hizi. Yaani gisi nyepesi. Yaani kila kitu nchini wanachakachua, kila kitu. Yaani wachakachui pumzi tu basi. Pumzi ndio hawezi kuchakachua sababu hii pumzi ya baba yetu Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo tunaonekana si mafundi, uwezi tunaongeza nani, kumbe hao kwenye viwanda. Alafu nyingine vitu vidogo bajaji toke India pia gio hata kitu kidogo kama hiki jamani. Haya ndo maisha haya. Ah.
Kwaje?
Brother man Steve B Toes. Kama kawaida. Kama kawaida. Hapa ndo mjini kwa kuweka mjini. Yaani ndo kitu ya watoto ya chooni isikauke kisote nyasi ndio kwa ajili ya hapa.
Niambie sasa.
Kwenye mada mimi kitu kinachosikitisha kinachoniumisha
Niambie.
nilichokuitia cho kinachoniumiza mimi kila siku najiuliza sipati jibu. Ile siku unakumbuka kuja kule maskani nikakuita tukamfumania yule Montana na demu wako nani ukishanta.
Eh.
Ehe, toka umfumani nani toka nikwambie naona unapuuzia. Kwa sababu kwanza yale maneno yalikuwa yanaongelewa ndani mimi mwenyewe kwa ameniumiza. Kwa sababu wao walikuwa ndani ila hawajui kama mimi nimekuja tungulia dirishani na mlangoni.
Na mlangoni.
Kwa sababu nilikuwa namsikia Kishanta kwa masikio yangu mawili na macho na kuona kuchungulia. Wanamwambia Montana wewe mwanaume mashine. Lakini Steve hamna kitu. Kwa sababu wewe kama kwenye mpira wewe Ronaldo, wewe ni Messi, wewe Maele, wewe Haaland. Wewe unapiga tatu umeunganisha. Unaona? Lakini Steve hamna kitu. Leo iliniuma sana. Montana akajibu, akasema hata mimi wewe Kishanta umenifurahisha. Katika siku furahisha ndio wewe kwa maana huna kazi ndogo. Kwa sababu wewe kila seta upo wewe. Kila seta upo wewe. Umejua kunionya ice cream yangu vizuri. Sasa mimi nikanajiuliza, hiyo ice cream ina gani? Ice cream wa kwaju, ice cream wa buyu au ice cream wa maziwa? Kipindi niko ndani wanafanya hawaelewi chochote. Ndio nikaamua je kufanya nifuate wewe nikwambie. Sasa nashangaa tangu nikwambie wewe umetulia. Unafikiria nini? Au wewe akuumiza kati mimi tu rafiki yako kinaniumiza kile unachofanya yule rafiki yetu Montana.
Sema unajua nini?
Ndio.
Yaani lile tukio lote nilienda pale mpaka tukamaliza.
Yes.
Yale ni mambo ya kawaida.
Yeah. Nini?
Yale ni mambo ya kawaida.
Yakaja kuchukua demu wako au mpende?
Kitu ambacho wewe ukijui.
Ndio.
Kishanta na Montana. Yaani wale wote sawa sawa na wafu wanaotembea.
Sijakuelewa unasema?